Rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana. Umenibeba, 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 haijakuwa rahisi kufika hapa. Umenibeba, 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 mkono wa Bwana umenibeba. Leo ni Sunday bwana, lazima tuimbe Mungu. Leo ni Sunday. Wewe kama hujawahi enda church bwana, enda church uombe Mungu akufungulie njia. Mungu akufungulie njia. Mungu ndiye anafungulianga watu njia, sio waganga. Mungu ndiye anafungulianga watu njia. Enda kanisa uombe Mungu, Mungu akufungulie njia zako. Akutolee zile madhambi zote zinakufuatafuata. Enda kanisa, enda kanisa. Enda upende Mungu kabisa. Mungu atakusaidia, atakufungulia njia hii mwaka. Utakuwa tajiri mkubwa sana. Enda kanisa, enda utoe dhambi huko. Utolee dhambi kwa kanisa huko. Enda kwa kanisa. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Utoke kwa mkono mbaya. Mkono mbaya, mkono mbaya mbaya. Enda kwa kanisa. Useme wewe ni muishi. Enda kwa kanisa. Useme wewe unakuanga malaya mkubwa sana. Uonage wanawake za watu na uonage wanaume za watu. Enda kwa kanisa useme dhambi yako usaidiwe na Mungu. Ehe, enda. Enda. Leo ni Sunday, ingia kanisa hata kama ni 5 minutes only. Utaoshwa na damu ya Mungu. Ingia kanisani leo. Uende uombe Mungu. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Utachomwa. Utachomwa vibaya sana. Enda uone Mungu. Kutane na Mungu. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Kila kitu achia Mungu. Mungu tu ndiye atakusaidia. Mungu peke yake. Hata mama yako haishi kusaidia ama baba yako. Mungu peke yake ndiye atakusaidia. Mungu tu ndiye anasaidianga watu. Wewe huwezi jisaidia juu wewe mwenyewe ushaingia ndani ya mashimo. Mungu peke yake ndiye anasaidia watu. Mungu ndiye anafungulia watu manjia. Enda ukutane na Mungu, Mungu akufungulie manjia zako zile zenye watu wamefunga na waganga zao. Mungu ataenda kufungulia hiyo njia. Enda uingie ndani ya kanisa. Mungu akusaidie sasa.